Karibu sana msikilizaji katika Ujasiriamali. Siku ya leo nimekuandalia video nzuri kabisa ambayo tunaenda kuona utofauti uliopo kati ya sabuni ya maji, liquid soap, na sabuni za miche, yani bar soap. Kuna utofauti mkubwa sana wa bei za malighafi, ingredients ambazo zinatumika, faida ambayo tunapata, lakini pia mature period ya product. Kwa hiyo tunaenda kuangalia hayo mambo kwa pamoja na sabuni ipi ambayo inaweza ikawa ina faida zaidi ya mwenzake, sabuni ipi nzuri zaidi kudili nayo, tunaenda kuangalia katika video siku ya leo. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na tunaelewa ujasiriamali na tunahakikisha kila mmoja wetu angalau basi awe na kitu cha kufanya. Kama hautofanya ujasiriamali kibiashara basi ni vema, lakini unaweza ukaufanya katika kukupunguzia yale mahitaji ya nyumbani kama vile sabuni. Unaweza ukazalisha za kwako ukatumia pale nyumbani kama hautakuwa interest kuzalisha sabuni kwa ajili ya biashara. Karibu sana, nimekuandalia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako na kuna kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Lakini mbali na hivyo, nina madarasa WhatsApp ambayo ninawafundisha wajasiriamali mbalimbali namna ya kutengeneza bidhaa aina mbalimbali. Kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ni kitabu ambacho nimeandika ndani yake bidhaa 21, ikiwemo ndani yake sabuni ya maji pamoja na bidhaa zingine 20. Lakini pia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira ni kitabu ambacho kimedili na bar soap, yani sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni za vipande, sabuni tiba pia. Kwa hiyo kwa huduma zaidi, kwa ushauri, ushauri ni bure. Utanitext kupitia WhatsApp namba 0783 500 971. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Msikilizaji, mimi kwa haraka haraka naweza nikasema kwa uzoefu, experience ambayo nimekuwa katika tasnia hii ya kuzalisha sabuni au hivi vitu ambavyo vinatumika katika kusafisha, naweza nikasema sabuni ya maji ni sabuni ambayo iko the best zaidi na ina faida kubwa zaidi na inatumia mtaji mdogo zaidi kuliko sabuni za miche au sabuni za vipande. Kwa sababu gani? Sabuni ya maji una uwezo wa kuanza na mtaji wa shilingi 19,000 ukatengeneza sabuni yako na ikakamilika, na katika 19,000 yako ikarudi, na unaweza ukapata 10,000 au 15,000 ya ziada kutoka kwenye ile 19,000. Hii ni tofauti ya kwanza. Ukienda upande wa pili katika sabuni za miche au sabuni za vipande, maana yake ukiwa na 19,000 labda utengeneze jaribio la kutengeneza sabuni za vipande tu, lakini hautapata faida. Tofauti na hapo, labda uzalishe sabuni tiba, yani sabuni maalum ambayo utaiadi ingredients zile za kurutubisha ngozi au kutibu ngozi, yani iwe sabuni maalum. Lakini ukisema utengeneze sabuni ya vipande 19,000 ni kitu ambacho hakiwezekani na haiwezi kutokea. Na hata ikitokea basi haitarudisha hata kile kiasi, na hata ikiweza kurudisha kile kiasi basi hautaweza kupata faida. Kwa upande wa sabuni za miche, tunapaswa kuwa na mtaji mkubwa zaidi. Kwa upande wa sabuni za miche tunapaswa kuzalisha quantity kubwa zaidi. Kwa upande wa sabuni za miche tunapaswa kukaa zaidi ya siku 3 ndipo tupate product ambayo inaweza ikatumiwa na mlaji yule kwa kutumia na ikampa matokeo mazuri. Lakini tukirudi katika upande wa sabuni ya maji, sabuni ya maji unaweza ukatengeneza asubuhi saa 1, ukamaliza saa 1 hiyo hiyo, ukasubiri saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Sabuni hiyo unaweza kufungasha na kuanza kuitumia, au sabuni hiyo hiyo unaweza ukafungasha na kuweza kupeleka sokoni. Kwa hiyo tunaweza tukaona, msikilizaji, hizi tofauti za sabuni mbili kati ya sabuni ya maji na sabuni za vipande. Mwanzo wa yote tunaona kwamba sabuni ya maji ina faida kubwa zaidi kuliko sabuni za vipande. Na sabuni ya vipande ili iweze kuwini katika soko na kuweza kupata faida kubwa zaidi, lazima uzalishe quantity kubwa zaidi. Na usinunue vitu vya rejareja katika kuzalisha sabuni za vipande. Usiseme kwamba unanunua lita 5 za mafuta ya mise. Tunafahamu sabuni inatumia mafuta ya mise zaidi au mafuta ya mawese. Usitumie mafuta ya mawese ambayo utauziwa kwa shilingi 5,000. Usitumie mafuta ya mise ambayo utauziwa zaidi ya 5,000. Tafuta kuanzia dumu moja na wastani angalau bei isizidi 65,000. Hapo ndipo utapata faida nzuri katika uzalishaji wa sabuni za miche. Mfuko wa kaustiki usinunue kilo 1, robo kilo, nusu kilo, hapana, usifanye hivyo. Endapo utafanya hivyo utapata hasara katika uzalishaji wa sabuni za miche. Angalau kiasi cha chini sana, anzia na mfuko mmoja wa kilo 25 wa caustic soda, yeyusha mwenyewe kwa caustic solution kama ninavyoelekeza katika madarasa yangu. Hapo ndipo unaweza ukaanza uzalishaji wa sabuni za miche. Lakini kati ya hizi sabuni mbili, kwa mjasiriamali yule ambaye anataka kuanza kabisa, tafadhali sana anza kwanza, hata kama una mtaji mkubwa kiasi gani, anza kwanza kwenye sabuni za maji. Fanya mwezi mmoja, bidhaa yako ikomae, uwe na wateja wako, ndipo uchukue hatua nyingine ya kwanza product nyingine tofauti na ile sabuni ya maji. Wakati huo itakuwa bidhaa ya kwanza imeshasimama na kujisimamia na imeanza kuwa na wateja wake. Weka mifumo vizuri, anza kuzalisha sabuni aina nyingine. Kwa hiyo msikilizaji, nilikuwa nimekuandalia hizi video kuweza kuona hizi tofauti mbili kati ya sabuni za miche na sabuni ya maji. Asante sana kwa kunifuatilia. Kama una changamoto unaweza ukani text WhatsApp pia.